Mambo vipi wapenzi watazamaji? Merry Christmas and a Happy New Year kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Karibu ili niwapashe yale ambayo yametendeka. William Ruto ameweza kujipata kwenye matatizo. Amejipata kwenye matatizo kivipi? Wabunge 23, wengi wao kutoka eneo la Mlima Kenya, ukijumlisha na wale wabunge ambao wanamuunga mkono naibu rais ambaye aliweza kuondolewa mamlakani Rigathi Gachagua, wameweza kutaka majibu ya haraka kutoka kwa maswali ambayo wameweza kutuma kuelekea kwa serikali. Mbona Bwana Ruto na utawala wake wameweza kuruhusu pombe haramu kuuzwa eneo la Mlima Kenya? Kulingana na Gachagua, anasema kwamba kipindi ambapo alikuwa mamlakani kama naibu rais aliweza kupigana kabisa na ugemaji, usambazaji na unywaji wa pombe haramu eneo la Mlima Kenya. Lakini kulingana na Gachagua anasema kwamba tangia alipoweza kuondolewa mamlakani, serikali imeweza kuruhusu ile pombe ambayo ni haramu kurejeshwa eneo la Mlima Kenya kuuzwa na wananchi wameweza kukufa. Hotuba hii ama kauli hii ya Rigathi Gachagua iliweza kumfanya katibu mkuu ama principal secretary wa Interior Security Bwana Raymond Omolo kumjibu Rigathi Gachagua na kumwambia kwamba hayo maneno ambayo anazungumza ni propaganda. So baada ya PS Omolo kuzungumza, wabunge 23 wameweza kujitokeza wakimkashifu PS Omolo kwa kusema kwamba Gachagua anadanganya. Sikiliza kwanza Gachagua, tuzungumze kile ambacho PS Omolo amesema, alafu tuangalie kile ambacho wabunge wameweza kusema.
Mambo ya pombe. Mimi nikiwa naibu wa rais nilipigana na pombe na dawa za kulevya. Kweli ama uongo? Ilipungua haikupungua? Then along the way tukakuwa na shida sana na rais wetu juu ya hiyo. Na tulikuwa na makampuni karibu 56 zilikuwa zinatengeneza ile pombe ya kuua watu. Hizo mafactory yote nikafunga, tukawacha mbili, tukiwa na kamati ambayo nilisimamia. Na baada ya sisi kufunga hizo factories na kukaza machiefs na polisi, pombe ikapungua. Vijana wakaanza kurudi nyumbani, wakaanza kuoga, hata wasichana wetu wakaanza kupata watoto. Na tukaanza kuona dalili inarudi, hasa hapa kwa Mlima Kenya, Nakuru, Laikipia, Nyandarua, pahali tulikuwa tumewezwa sana na hii pombe haramu. Ndio PS wa Internal Security akaambiwa na rais kwenda fungua hizo makampuni. Na makampuni zisipofunguliwa zikaambiwa sisipeleke hiyo pombe pahali ingine, silete hapa kwa Mlima Kenya. Na ndio mimi nikakuwa na shida sana na rais, na nikamwambia tukiwa Nyandarua, nikamwambia unakosea watu wa Kenya, hawa watoto wetu kufungulia hao pombe iwaue ni makosa. Hiyo pombe ilifunguliwa hizo companies mpaka wa leo haiuzwi Rift Valley, haiuzwi anywhere else. Pombe ile yote sumu inaletwa katika mlima. Jana pale Bahati hapa Nakuru kumekufa watu 3. Si mliona kwa TV jana? Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu. Machifu wameambiwa muachane na hiyo pombe, wacha hii watu wakunywe wakufe. Polisi wameambiwa muachane naye, wacha hii watu wakunywe wakufe, ati ndio idadi yetu ya wapiga kura ipungue. Mimi nasema Mungu yule uko uhai hata kubali hii jamii yetu iishe kwa sababu ya pombe. And it is immoral, it is unacceptable to target a community for destruction and extinction through the sale of poison to them.
Very clear that it is possible kumaliza hiyo pombe kwa sababu nilikuwa nimemaliza. Huyu PS wa Internal Security amepatiwa amri, pombe yote mbaya iletwe hapa kwa vijana wetu. So jana wamekufa watu watatu Bahati, wamekufa wengine Kirinyaga, wamekufa wengine Embu, lakini ni sawa tu. O ũguo ngatha ya mũtungatĩri wauga wera mũtungatĩri athiũrũrũka athiĩ Keren ahunjie nĩ waga gũko kandi wamwĩra ona wewe urauga njohi ĩrĩa njũru wendirio ciana citũ nĩgetha ikue no ũgakena nĩ agatukora kana ndagatukora. Hiyo kitu inatuhuzunisha sana sana. And everybody, the church was happy, women were happy, our young people were happy. Hii pombe tulikuwa tumemalizana naye na vijana wetu wamerudi uhai. Sasa kwa sababu ya kuchukia sisi kama jamii, umeagiza watoto wetu wamalizike, lakini Mungu hawezi kubali. Nyũmba ĩno itũ nĩ ya Ngai, nĩ atwendete na ndĩgũthira. Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ ndangĩreka nyũmba ĩno itũ ĩthire. Sisi, mchungaji, umesema mimi ni mtu truthful. Mimi ndio nimekuwa na shida pale kwa serikali kwa sababu mimi ni mtu ya kuongea ukweli na serikali ni ya uongo. Sasa singe fit pale. Ni ya uongo ama si ya uongo? Ni ya uongo ama si ya uongo? Sasa mimi pale nimwambia rais, hii maneno ya universities ilikuwa naendelea mzuri, watoto wanasoma kupitia HELB. Hii umelete ni ya kutatiza watoto wetu. It's too expensive. Anasema achana na hiyo maneno, wacha tufanye vile tunataka. Mambo hii ya NHIF ilikuwa naenda mzuri, nalipa 500 kwa whole family.
Raymond Omolo ambaye ni Principal Secretary wa Internal Security aliweza kujitokeza na akamwambia Rigathi Gachagua kwamba wewe unazungumza porojo, waachana na hayo mambo ambayo unasema eti kwamba pombe imeweza kuruhusiwa eneo la Mlima Kenya. But can Rigathi Gachagua lie? Gachagua anaweza kadanganya kweli? Raymond Omolo akakuja akasema kwamba we wish to condemn the reckless statements made by the impeached former Deputy President Rigathi Gachagua in a church service he attended yesterday, accusing the government of deliberately targeting citizens of Kenya in Mount Kenya region with illicit and counterfeit alcohol distribution. We welcome Gachagua to make official complaints and present the evidence he may hold to our investigations or enforcement officers. So kulingana na Bwana Raymond Omolo akasema kwamba yale ambayo Gachagua aliweza kuzungumza ni porojo, na wameweza kumuomba kwamba kama ako na ushahidi kwamba pombe imeweza kuruhusiwa eneo la Mlima Kenya, aweze kuleta ushahidi ambao utasaidia serikali kufanya uchunguzi. Unasikia jinsi ambavyo wanasema? Sasa baada ya Raymond Omolo kumjibu Gachagua hivyo, wabunge 23 ambao wanaegemea upande wa Gachagua wameweza kutuma maswali mengine kuelekea kwa serikali, maswali mazito. 23 leaders have responded to Interior Principal Secretary Raymond Omolo's dismissal of Rigathi Gachagua's assertion that the government was actively facilitating alcohol in the Mount Kenya region. In a statement on Monday, December 23rd, they called out the PS for trivializing the matter and failing to address key issues raised by the former deputy president in his Sunday address. Unasikia hawa wabunge 23 pamoja na maseneta wanasema eti kwamba Bwana Omolo Raymond aliweza kukwepa kujibu kile ambacho Gachagua aliweza kuuliza na badala yake Raymond Omolo akaweza kuonyesha dharau. Unanielewa? So wabunge hawa wakaweza kutaka maswali yaweze kujibiwa. Swali number 1, Among the issues they sought clarifications on was whether the government's effort to cap the production, distribution, sale and consumption of illicit brew had been successfully during Gachagua's tenure. So hawa wandani wa Gachagua wanauliza hivi, wanataka majibu ya haraka, waambiwe endapo kipindi ambapo Gachagua alikuwa mamlakani, uuzaji, ugemaji pamoja na unywaji wa pombe haramu ulikuwa umepungua eneo la Mlima Kenya. Number 2, Gachagua na wandani wake wanataka majibu hivi. Consequently, they also stated that they expected clarifications on whether illicit brew had resurfaced since Gachagua left office, particularly in the Mount Kenya region, and if so, why that was the case. Wanauliza hivi, wanataka majibu ya haraka kuelezwa endapo pombe haramu imeweza kurejea eneo la Mlima Kenya kipindi ambapo Gachagua ameondolewa mamlakani, na kama pombe imeweza kurejeshwa, wanataka majibu, mbona pombe ile imeweza kuruhusiwa? Na nielewa wapenzi watazamaji. Vile vile wabunge hao wakasema kwamba wanataka majina ya makampuni 29 ambayo yameweza kuruhusiwa kuuza pombe eneo la Mlima Kenya. If the principal secretary was being honest, we expected him to provide details of all 29 companies dealing with the second generation alcohol, including where and when they were vetted and by which specific officers in the institutions he has named. So kulingana na wandani wa Gachagua wanasema kwamba kuna makampuni 29 ambayo yameweza kupewa ruksa ya kuuza pombe eneo la Mlima Kenya. Hayo makampuni ndio wanataka majina yake. They also demanded that the PS disclose the names of the 15 companies that have been vetted and licensed to sell second generation alcohol, along with detailed information about their locations and any directives they were issued. Kulingana na wao wanasema kwamba kuna makampuni 15 tayari yamekwisha pewa leseni ya kuuza pombe haramu eneo la Mlima Kenya. Kipindi ambapo yale makampuni yanauza pombe haramu eneo la Mlima Kenya, hawa wandani wa Gachagua wanataka waweze kupewa orodha ya hayo majina na mahala ambapo hayo makampuni yanauza pombe. Anielewa wapenzi watazamaji. They further dismissed the principal secretary's attempt to suggest that the matter was politically motivated and stressed that the former deputy president retained the authority to comment on the national matters as his removal from office was contested in court. So, unajua Raymond Omollo aliweza kusema kwamba Gachagua anapotosha ulimwengu. Gachagua anapotosha taifa letu la Kenya kwa kuweza kusema maneno ya ukora kwamba pombe haramu iko eneo la Mlima Kenya. So wandani wa Gachagua wanasema kwamba Gachagua yuko na uhuru wa kuzungumzia chochote yeye kama kiongozi, ikizingatiwa kwamba kuondolewa kwake mamlakani kuliweza kukuja kwa njia ambayo ilikuwa ni ya kisiasa. Na Raymond Omollo na yeye aliweza kusema kwamba maneno ambayo Gachagua anayasema ni ya kisiasa. Wabunge 23 ambao wameweza kutia signature wakitaka majibu ya haraka kutoka kwa serikali ni kama vile Gathoni Wamuchomba, James Gakuya, John Kaguchia, Peter Kihungi, Edward Muriu, Samuel Gachobe, Wanjiku Muhia, Senator John Methu, Senator James Murango, Teresia Wanjiru, Samuel Parashina, Amos Mwago, Gacheri Maina, Jane Kihara, George Koimburi, Benjamin Mejja Donk Gathiru, Joseph Munyoro, Onesmus Ngogoyo, Mary Wamaua, Senator Karungo Thang'wa, Senator Joe Nyutu, Senator Senki Lenku Ole Kanar pamoja na John G. Mukunji. Hao ndio wameweza kumtaka Rais Ruto kueleza mbona ameweza kuruhusu pombe haramu eneo la Mlima Kenya. Sasa Ladies and gentlemen, niruhusu niweze kuwauliza ndugu zetu na dada zetu kutoka eneo la Mlima Kenya ambao maybe wanatutazama. Je, kuna uuzwaji wa pombe haramu eneo la Mlima Kenya? Na endapo kama kunao uuzaji wa pombe haramu eneo la Mlima Kenya, je, uuzaji huu wa pombe haramu umeanza kipindi ambapo Gachagua ameondolewa mamlakani ama uuzaji huo wa pombe haramu ulikuwa tangia kitambo? God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.